Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Bella, mzazi mwenzake Sheikh Walid Alhaji Omar Kawambwa aliyetolewa jana kuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi jana nilihojiwa na Diva. Alichonihoji sio alichokiposti. Mimi na pia sijawahi kuwa mke wa Sheikh Walid, japo tu nilitapeliwa ndoa, sikufunga ndoa naye. Mimi sijawahi kuwa mke wake wa ndoa. Hilo la kwanza. La pili, anachokisema kwamba mimi nilikwepa deni mahakamani, naomba alitolee ushahidi kamili tena ndani ya masaa 24. Ikizidi hapo, nitakuchukulia hatua Diva, nitakuchukulia hatua, nitakuchukulia hatua tena kali. Usinichafue, usinichafue. Kama nilikimbia kupima damu, sasa pesa nilizozipewa kwa ajili ya mtoto nilizipewa za kazi gani? Diva, Diva wewe, Diva, tuheshimiane, usinichafue wewe. Alafu ningependa kusema hivi au kuwajulisha kwa watu au kuwapa taarifa kwa watu ambaye toka jana mnatangaza mimi ndo nimesababisha Sheikh Walidi kufukuzwa. Vitendo vyake wengi wanajua, wengi wao ni mwa wenye ametelekeza tofauti na mimi. Sasa asisahau kwamba mimi na password za kamera ofisini kwake. Ajue kwamba vitendo vingine nahisi vinajulikana. Hii mumufikishie, ajue, asinichokoze kichwani. Mimi ninachokihitaji ni kwamba nahitaji haki za mtoto wake tu basi, hayo mengine siyajui, kwa sababu niliwahi kuambiwa kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, hawezi akanitolea cheti cha mtoto, na imani kwamba saa hii basi kama vinavyosemekana kweli katolewa, sio shehe wa mkoa, labda kwa kuwa ya cheo kikuu tena hakipo, atanitolea cheti nipate kusafiri salama na mwanangu. Mheshimiwa Waziri Gwajima, naomba mama yangu mimi uniite kwako kwa ajili ya kunihoji au wanawake wengine ambao wana matatizo wengine kwa ajili ya shehe waje uwasikilize, na utajua. Na ukipiga simu mama kijua, ukipiga simu BAKWATA ofisi yake iliyomfukuza, unaweza kujua kilichomtoa kitu gani. Amshukuru, ila ningependa kusema kwa watu wanaopenda kuomba misaada kwa ajili ya kujengewa, kwa ajili ya kitu fulani, lakini kile ambacho waliombewa msaada wajengewe sicho ambacho wanayofanya. Sawa. Wanasema mwizi anakamatwa siku 40 zikifika, na imani kwamba Mungu atanilipizia mimi. Nilikuja ili nipate haki za mtoto na amani kwa ajili ya kutishiwa. Mimi ukumbuke na kamera za ofisini kwako, vitendo vyote vipo.
Uje utaviona na utaviona kabisa, kwa sababu yani kwa watu ambaye toka jana mnatangaza mimi ndo nimesababisha Sheikh Walidi kufukuzwa. Vitendo vyake wengi wanavijua, wengi wao ni mwa wenye ametelekeza tofauti na mimi. Sasa asisahau kwamba mimi na password za kamera ofisini kwake, ajue kwamba vitendo vingine nahisi vinajulikana. Hii mumufikishie, ajue, asinichokoze kichwani. Mimi ninachokihitaji ni kwamba nahitaji haki za mtoto wake tu basi, hayo mengine siyajui, kwa sababu niliwahi kuambiwa kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, hawezi akanitolea cheti cha mtoto, na imani kwamba sahihi basi kama vinavyosemekana kweli katolewa, sio shehe wa mkoa, labda kwa kuwa ya cheo kikuu tena hakipo, atanitolea cheti nipate kusafiri salama na mwanangu. Mheshimiwa Waziri Gwajima, naomba mama yangu mimi uniite kwako kwa ajili ya kunihoji au wanawake wengine ambao wana matatizo wengine kwa ajili ya shehe waje uwasikilize na utajua. Na ukipiga simu mama, ukijua ukipiga simu BAKWATA ofisi yake iliyomfukuza unaweza kujua kilichomtoa kitu gani. Amshukuru, ila ningependa kusema kwa watu wanaopenda kuomba misaada kwa ajili ya kujengewa, kwa ajili ya kitu fulani, lakini kile ambacho waliombewa msaada wajengewe sicho ambacho wanayofanya. Sawa. Wanasema mwizi anakamatwa siku 40 zikifika, na imani kwamba Mungu atanilipizia mimi. Nilikuja ili nipate haki za mtoto na amani kwa ajili ya kutishiwa. Mimi ukumbuke na kamera za ofisini kwako, vitendo vyote vipo, uje utaviona na utaviona kabisa. Lakini mimi Sheikh sio mume wangu wa ndoa. Ingekuwa mume wangu wa ndoa ningekufa nalo moyoni, singelileta mtandaoni. Unanielewa?
Yeah.
Lakini sio mume wangu wa ndoa, kwa sababu kesho kesho kutwa mimi na maisha yangu mengine nitahitaji kwenda kuolewa. Unaweza kukuta naenda kuolewa na mwanaume ambao hana uwezo, itatakiwa mimi nilipiwe payment na mtoto alipiwe payment kwa ajili ya nini? Wakati mtoto na babake Mtanzania, inatakiwa mtoto apate passport. Unanielewa hilo kwanza?
Nakuelewa vizuri sana.
Basi ndo hivyo kipenzi cha wengi Sheikh Walid, Mungu amlinde, ampe umri mrefu, si ndio? Mimi najua umuhimu wake kwa sababu mi na damu zake.
Yeah.
Hao wapambe nao.
Wangapi? Hizo damu zake wangapi?
Tulia Nashri Brand, msikilize.
Unasemaje? Na sijui
Au wapambe zake.
hao tu wataendelea kuwepo, mtoto atakuwa, watamuona.
Kwa hiyo kwake unahitaji vitu gani viwili labda Sheikh Walid? Passport au matumizi?
Amani tu na pasipoti ya mtoto, yaani mimi sitaki kitu chochote kile.
Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jamani, wanawake, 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 sisi jamani, wanawake, dunia, tupo duniani tunafanya tauba.
kwa ajili ya kosa la mwanamke. Aliyeambiwa asile tunda na akalila, akakiuka amri ya Mwenyezi Mungu, akamponza mwanamme, wakaletwa duniani. Mpaka leo tunafanya tauba jamani. Wanawake tumeambiwa motoni tutakuwepo wengi. Wanawake sisi, kila chanzo kinachokuja lazima nyuma awepo mwanamke. Ni nini lakini tunapokosea? Yaani haya mapenzi yamekuwa ni nini haswa mpaka tuwe kila siku sisi wanawake tunawavuruga vichwa wanaume? Tutake tusitake, tunalaumu wanaume, wananyanyasa wanawake, wanafanyaje? Lakini tumeshawahi kukaa chini tukaangalia madhaifu yetu sisi wanawake? Tumeshakaa tukaangalia madhaifu yetu sisi wanawake? Tumeshakaa tukajitathmini kwa makosa yanayofanywa na wanawake wengine na sisi tukajirekebisha? Kosa la mwingine ikawa sababu ya sisi kujirekebisha katika madhaifu yetu. Tulishawahi? Hapana. Nini chanzo cha wanaume kubadilisha tabia? Ni sisi, kwa sababu Ibilisi hachezi na mwanamme, Ibilisi anacheza na mwanamke. Sisi ni njia ya kuleta wanadamu duniani, kwa sababu sisi matumbo yetu ndio yanatumika kama poto ya kupitia mwanadamu mwingine kuja duniani. Tunabeba miezi 9, kisha tunanyonyesha miaka 2, tukimaliza tunaacha, tunakuza, tunafanyaje? Lakini chanzo cha maumivu cha hao hao tunaowabeba ni sisi sisi wanawake. Kwa nini lakini? Hivi stara yetu ni nini? Tauba yetu ni nini? Mwenyezi Mungu ametupa rehma nyingi, machozi yetu, machozi, chozi, jicho la mwanamke akilia kwa kunung'unika, unajua ni fimbo tosha kwa mwanamme, lakini hatuwezi kutumia hayo. Tunaamua kutumia mdomo wetu, ndimi zetu. Kwa nini tusitumie machozi yetu kumshtakia Mwenyezi Mungu? Lazima tuharibu la... Kila mwanamme aliyeharibiwa mambo na maisha yake kaharibiwa na mwanamke. Adam kaharibiwa na Hawa, Samsoni kaharibiwa na Delaila. Ni nini sisi wanawake? Leo tena Bella unakuja kumharibia Sheikh Walidi. Historia inazidi kujirudia. Hata kama makubaliano yenu, mapenzi yenu hamjaja hadharani wakati unatongozwa mpaka unakubali unaenda kushika mimba. Hatujui kama ulishika mimba ndani ya ndoa au ulishika mimba nje ya ndoa, ya uzinifu au ya nini. Unataka sisi tukusaidie, tunakusaidiaje mpaka unakuja kutuharibia shehe wetu, kumvunjia heshima? Hivi jamani, heshima ya mashehe, mtu kashawekwa katika muhimili anaitwa shehe. Hivi sisi Waislamu tutajifunza lini? Shehe ni cheo kikubwa sana ambacho yani kwanza tunatakiwa tumstiri kiongozi wetu, na viongozi pia wakubwa wanatakiwa wastiriane. Istiri aibu ya mwenzako ili na wewe Mwenyezi Mungu aweze kuistiri aibu yako. Lakini leo hii sisi mashehe, viongozi wenyewe kwenyewe wakishavurugana wanataka kuja kuchafuana mbele yetu. Hikma na busara ziko wapi? Hebu mcheni Mola wenu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mtu anapopewa cheo, cheo ni dhamana. Cheo ni jambo kubwa kuliko hata sawa. Sheikh Walidi ni mwanadamu, hakuna kwamba labda tunamtetea hakufanya makosa au ameyafanya, lakini alivyoyafanya aliyafanya kwa siri, na siri waliokubaliana ni wao watu wawili. Iweje leo yaje dhahiri? Kama kuzaa Wanawake wote tumezaa na wengine hata hatujawahi hata kusaidiwa kulea watoto, lakini hatuwezi tukaja tukadhalilisha wanaume waliotuzalia kwa kumtizama watoto wetu. Kama mtu una akili, itunze heshima ya mtoto wako. Leo utamdhalilisha baba wa mtoto wako alikuzalilisha, aidha halali au kiharamu. Wanawake, msidhani kwamba mkikaa mnavotoka kwenye masocial media kudhalilisha waume zenu au kudhalilisha wanaume zenu mkaona kwamba labda mnafanya the right thing. Kumbukeni hao watoto watakuja kukua. Kesho kesho kutwa wamekuwa, wanakuja wanakutana na klipu kwamba mtu ulimdhalilisha baba yake kwa ajili wewe ulishindwa kutafuta njia ya busara au ya hikima. Unadhani mtoto kesho atakuheshimu? Ndio maana mnakuta watoto wengine wanatukana mama zao, watoto wengine wanavunjia heshima mama zao. Kumbe yale yale walioyafanya wao ya utovu wa adabu ndio anawarudia katika vizazi vyao. Eh? Kwa nini leo kesho kesho kutwa mtoto anakuwa mtoto wa fulani ananyoshewa vidole, eh? Alafu mnapita kesho kesho kutwa mnasema watoto wenu wamerogwa, watoto wenu wanalaana. Kumbe mtu jaka la roho, moto uliokuwa unamuungulika ndani ya nafsi kwa kumdhalilisha, kwa kumfanya nini, inaweza ikawa makosa yake, lakini baadaye ukajirudishia laana wewe juu yako. Kwanza mwanamume mwingine nani atakao kutaka kukuoa kama leo umeweza kumdhalilisha shehe mkubwa kama huyo? Kesho nani mwanamume gani atakao kuja? Sio wanaume atakuja kukuogopa, eh? Nani? Hata kama uwe na uzuri wa aina gani, uwe na uzuri kama uloshushwa na buibui, lakini kama leo unaweza kukaa ukadhalilisha watu hivi hadharani alafu ukaona sifa, angalieni kuna kesho na kesho kutwa mtakuja kukua watu wazima, majuto mtakaokuja kujuta baadaye, unajaribu kutaka kuyafuta huwezi. Umeshaweka alama, umemwekea na yule mtoto, baadaye akija kukuvunjia heshima utasema nini? Eh? Huyu shekhe heshima anayeheshimika, unaona bora usikilize watu, mchafue mchafue, tafadhali, unapata faida gani? Kwa nini usiweke hikma na busara na heshima mbele ukailinda kama mlivyoingia pamoja, eh? Mkafanya mlioyafanya kwa siri, kwa nini usikae kimya? Eh? Ukatafuta njia zozote ukamshukuru Mwenyezi Mungu, kaa chini, lea mtoto wako, hata kama ukoko wa meno kwa ngua, mpe mtoto wako ale. Unajuaje riziki ya mtoto wako? Pengine saa nyingine unaenda kufunga riziki ya mtoto wako kwa ajili ya uhasidi wako wa mdomo ambao unaokuponza kutoa maneno na kuchafua watu, na mtoto unamzibia riziki yake, alafu baadaye unakuja kuona mtoto wako karogwa, mambo hayaendi, hayafanyi nini, hayafanyi nini. Kwa nini? Kwa nini uirudishe lana? Kaa kimya. Wangapi wanawake masingo madha waliofanikiwa kwa kutelekezwa na watoto, lakini mtu kachuma majani ya miogo, kachuma miogo, kamlisha mwanae mpaka kakua, baadaye mwanawe huyo huyo ndio anayekuja kumsaidia katika maisha yake.
Na sakata la dada yetu Bella, kilichonifanya ni andike ile posti ya jana ni kwa sababu kuna swala hapa la human right. Swala la human right liko very universal. Ni uwezi ukaenda Kongo kule, pamoja kuna vita zinaendelea, ukamchukua mwanadamu ukamuua. Yaani lazima watu watasema kwamba okay, pamoja na kwamba huko kuna vita, lakini si haki kumuua mwanadamu. Huyu dada analalamika kwamba anatishiwa uhai. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekitarget jana. Mimi sikujua kama kuna makando kando mengine huku nyuma. Nilikuja nilifuatilia interview ya huyu dada mpaka saa 9 jana alikuwa online. Nilifuatilia interview yote. Huyu dada anacholalamika si malezi ya mtoto. Anacholalamika ni Mburundi huyu dada, si Mtanzania. Anataka kurudi kwao na document za mtoto. Document za mtoto mwenye uwezo wa kumsaidia ni baba. Dada analalamika anataka kurudi, baba amekataa mtoto wake. Analalamika kwamba mtoto nitamua, basi nataka huyu mtoto nirudi naye kwetu ili kusudi nikamtunze kwetu. Hicho anacholalamika huyu dada. Na ukija huku mitandaoni kuna baadhi ya watu wanasema inawezekana ni uongo kwa sababu BAKWATA wana uchaguzi. Sasa hivi jambo la kulitazama, huyu dada ana ukweli kiasi gani? Yuko jamaa hapa alishauri kitu kimoja kwamba hizi habari msizichangie wala msizieneze wala msiziposti. Lakini unapokuja kuwa kiongozi wa taasisi yoyote ile, fahamu kujadiliwa Especially katika swala la kimaadili kama hili, huwezi ukaliepuka, huwezi ukawazuia watu wasizungumze maadili ya kiongozi wao. Ni kweli au si kweli? Ndo nakuja pale sasa kwamba jaribuni wazee wenye busara, kaeni na hizi pande mbili ili muone tatizo liko wapi. Huyu dada Bella anachozungumza kina ukweli kiasi gani? Na je, kama jambo hili ni la uongo au kiongozi anasingiziwa, je, anasingiziwa kwa kiasi gani? Anayejua ukweli wa hili ni watu watatu. Moja, ni yeye mwanamke ambaye amezalishwa, shehe mwenyewe ambaye amefanya hicho kitendo. Tatu, Mungu aliyeshuhudia ya sirini. Sisi wengine tutayapata kwa kuchunguza na kufuatilia maelekezo yao. Ni kwamba jina la mtu lisichafuke, moja. Pili, kama mtoto ni wa kwako, unajisikiaje baba yako mzazi anashindwa kukuhudumia na yupo, unajisikiaje? Yako madai yanayozungumza huyu binti, haya madai ni mazito. Yupo mtu anayezungumziwa, huyu mtu si mdogo, ukasema kwamba haya madai yatazungumzwa tu hivi hivi, kila mtu atajizungumzia anavyotaka kuzungumza. Huyu ni shehe wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, ni mtu mzito, lisiende tu hivi hivi kiuniuni, lazima itumike busara, kwa sababu huyu mtu ana heshima. Sasa cheo cha shehe kifanye kwamba huyu dada asisikilizwe. Kinachotakiwa hapa tujue ukweli uko wapi, na huu ukweli tutakapojua uko wapi, huku hata kwenye media msifike, huku mnatafuta kudhalilishana. Kaeni, zungumzeni haya mambo yaishe, yasifike huku kwenye media, kwa sababu mnafikia hatua ya kuchafuana, watu kuvunjiwa heshima zao, ukizingatia huyu ni kiongozi na huyu ni mwanamke. Madai ya huyu dada yana ukweli kiasi gani? Kama yana ukweli, naomba ndugu zangu mwende naye kwa busara, msikae katika upande mmoja. Shehe, una lipi la kusema? Dada Bella, una lipi la kusema? Mnakuja na azimio litakaloleta heshima na kuridhiana pande zote. Sipendi kuona mtu mwingine anaharibiwa heshima yake. Kwa hiyo jaribuni kwenda kwa busara kwenye hili jambo. Mkijaribu kwenda kusema kwamba tumnyamazishe huyu binti, what if kama ni kweli, amuoni mtakuwa mnamweka katika position ngumu sana. Na kama ni uongo, kaeni naye, zungumzeni naye. Nyinyi ni watu wazima, mtaelewa tu hapa chumvi ni ipi na sukari ni ipi. Kwa hiyo msisahau kwamba huyu ni kiongozi. Pamoja na kiongozi, kuna dada ambaye ana act kama mama wa mtoto ambaye anasema amezaa na shehe. Najikuta mmeharibu ustawi wa mtoto, mmeharibu ustawi wa huyu mama na mmechafua jina la huyu shehe. Kwa hiyo katika kudili na hili, jaribuni kutumia busara isiyo ya kawaida, na Mungu awaongoze. Tanguliza Mungu mbele, mtapata majibu inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki ili jambo liishi kwa heri.